Maafisa watatu wa usalama wa Israeli wameuawa kwa kupigwa risasi katika kituo cha ukaguzi huko Hebron, wakati Israeli ikileta vikosi vyake katika mji unaokaliwa wa Ukingo wa Magharibi wa Jenin kama sehemu ya mashambulizi yake yanayoendelea. Ufyatulianaji wa risasi umefanyika leo Jumapili ya Septemba mosi, 2024, wakati jeshi la Israeli likiendelea na mashambulizi yake dhidi ya Jenin kwa siku 5 mfululizo na kuua takribani wa Palestina 24. Israeli imewaua zaidi ya watu 500 huku ikiimarisha operesheni zake katika Ukingo wa Magharibi tangu ilipoanzisha vita dhidi ya Gaza Oktoba 7, 2023, ambapo zaidi ya Wapalestina 40,000 wameuawa huko Gaza katika kipindi cha miezi 11 iliyopita. Polisi wamethibitisha kuwa maafisa watatu wa usalama wameuawa karibu na kizuizi cha Tarkumia kusini mwa Hebron. Mapema leo, huduma ya dharura ya kitaifa ya Israel, Magen David Adom, imesema watu wawili, mwanamume na mwanamke wenye umri wa miaka 30, walitangazwa kuwa wamekufa katika eneo la tukio, huku mwanamume watatu mwenye umri wa miaka 50 akihamishiwa hospitali. Kundi lisilojulikana sana lenye silaha linalojiita Brigedi ya Khalil al-Rahman limedai kuhusika, huku kundi la Hamas likilisifu shambulio hilo kama jibu la asili kwa vita huko Gaza na kutaka mengine zaidi. Katika ripoti yake, Niba Ibrahim kwa Al Jazeera kutoka Ramallah katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa, amesema mashambulizi hadi sasa yamejikita zaidi katika ukingo wa kaskazini magharibi na katika eneo la bonde la Yordan, lakini yameibuka zaidi ya hayo yakitokea kusini mwa ukingo wa magharibi. Jeshi la Israeli limesema kuwa lilikuwa likifanya uvamizi katika kijiji cha Wapalestina cha Ithna karibu na eneo la tukio katika kupambana na wanamgambo wa Hamas. Naye Akram Natsha, mwandishi wa habari mjini Hebron, ameiambia Al Jazeera kwamba majeshi ya Israeli yamefunga barabara zote zinazoingia na kutoka katika mji huo wa kusini, huku ndege zisizo na rubani zikielea juu yake. Kwa mujibu wa shirika la habari la Palestina Wafa, watu 6 wakiwemo wanawake watatu wamekamatwa katika eneo la Hebron, huku uvamizi ukifanyika katika maeneo ya karibu ya Ata na Halhul. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.